السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu waumini, bado tuko katika kuangazia adabu za msikiti. Tulieleza katika khutba mbili ambazo nilisimama hapa na hii ni ya tatu. Tulisema tutaangazia adabu za misikiti, na leo insha Allah itakuwa ndiyo sehemu ya mwisho, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie tawfik na atufahamishe na tujalie ni wale ambao utakaweza kutekeleza. Kwa ajili ya kukumbusha, tuliangazia mambo mingi katika adabu za msikiti, tukasema kuna adabu 19 ulama wamekusanya. Adabu 19 ulama wamekusanya. Na leo insha Allah tutaangazia adabu kuanzia namba 11 mpaka 19 ili tumalize maudhui hii. Na katika mambo ambayo tuliangazia katika khutba yangu ya mwisho nilipokuwa hapa, tulieleza katika makosa ambazo Waislamu wanaofanya ni mtu kupita mbele ya mtu anaposwali, na ni makosa, watakana usubiri ama upite kandoni mwake ama ubavuni, usipite mbele ya mtu anaposwali. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu angengojea hata kama ingemchukua 40, ingekubidi usimame miaka 40 ungesimama. Leo ungejua madhambi unayopata unapopita mbele ya mtu anaposwali. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tuliangazia katika khutba iliyotangulia, na kabla hapo khutba ya mwanzo tukaangazia umuhimu wa msikiti na fadhila ya kujenga msikiti na khairi ambayo inayopatikana. Leo insha Allah tutaingia kwa maudhui moja kwa moja katika adabu ambazo tutakana tuzingatie. Adabu namba 11. Ulama wanasema katika adabu ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam amezingatia kwa hadithi yake mwenyewe, wakasema adabu al-musaqi fil masajid ni mtu kutotema mate ndani ya msikiti. Imekuja hadith yenye kuangazia tabia hii mbaya, lazima tuepukane nayo, kuwa ni wenye kutema mate. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema albuzaqu fil masjidi khati'a, katika makosa mtu kufanya ni mtu kutema mate msikitini, na hii ni katika ukosefu wa nidhamu na ni katika ukosefu wa adabu. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu asema uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, asema nimeoneshwa vitendo vya umma wangu, vitendo vyao nimeoneshwa mema na maovu. Allah amenionyesha umma wako wanafanya hivi, katika mazuri wanaofanya ni haya, katika makosa ambao wanaofanya ni haya. Sasa Allah alipomwonyesha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu 'an at-tariq. Nasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika mema ambayo Allah alinionyesha juu ya umma wangu katika yale ambayo wanayoyatenda, ni naona mmoja katika umma wangu yuona kuna uchafu ama kuna kizuizi ama kuna maudhia katikati ya barabara, akaondosha ile maudhia. Na hii maudhia ni aina nyingi. Mathalan, kuna mahali kuna moto kama hivi, kuna udhi, mtu akaja akakanyaga, ambaye hii toeni hapa njiani, ni katika amali ya khair. Mathalan, kuna chupa imevunjika mahali, kuna vigae, there are small small glasses, akipita mtu atakanyaga, wewe ukasema acha niokote hizi nizitoe, bali hamujui ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema kuna mtu ameingia peponi kwa sababu ameona kuna uchafu, kuna shida barabarani, akasema labda hii itakuja kusumbua mtu, akawa ni mwenye kujisumbua, akafanya bidii akatoa. Siku nyingine akaona kuna uchafu, kuna shida barabarani, kuna kizuizi, akautoa, akaondoa lile jiwe. Mwingine akaona shimo akaziba, asije akaja akaingia mtu akavunjika mguu akaumia. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kufanya hivyo, Allah akampa janna na Allah akamsamehea madhambi yake yote. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika mema niliona umma wangu waliofanya, asema fawajadtu fi mahasini a'maliha, katika mema waliofanya Al-adha yumatu ani tariq, ni mtu kutoa maudhia ama mambo ambayo yanayosumbua watu barabarani. Ni shimo ukaziba, ni jiwe ukatoa, ni moto ukazima, ni vigai chupa imepasuka ukaondoa, ni jiwe kubwa liko pale lafungia watu barabara ukatoa, ni mti umeanguka ukakata ukasafishia watu barabara, ni mtu amekuwa mtu ambaye alikosa adabu akaja akanya pale ama akaweka kinyesi, akipita mtu asije akakanyaga, ukawa ni mwenye kumwagilia mchanga ukatoa. Katika mema ambaye Allah alimuonesha mtume wake umma wanafanya hivyo. Wawajadtu fi masawi a'maliha, nikaoneshwa katika madhambi ambayo umma wangu watu wanaofanya, annukhaa takunu fil masjid, ni mtu kutema mate ndani ya msikiti. Tuombe Allah atuepushe na tabia hizi mbaya. Katika makosa, adabu ya kuzingatia, adabu namba 12, ulama wanasema adamu raf'i sauti fil masjid, ni mtu asinyanyue sauti ndani ya nyumba ya Allah. Nyumba ya Allah watu wamekuja kufanya ibada, na katika mambo ambayo yanaruhusiwa kunyanyua sauti, ambayo mtu lazima azungumze kwa sauti ya juu, ni amali mbili peke yake. Amali ya kwanza ni adhana, kwa sababu adhan lazima awe ni mwenye kupaza sauti watu wakuje msikitini. Amali ya pili ni amali ya kufundisha kama vile khutba, darsa. Hii ni katika amali ambayo yaruhusiwa mtu sauti yake iwe juu ya kila mtu, ima adhan au khutba au darsa na mfano wake. Lakini mengine yote haufai kunyanyua sauti. Katika makosa ambayo tunayoyaona, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu anapokuja msikiti, anapozungumza na mwenzake, wasifanye kwenye msikiti kama vile soko. Yani you can talk, na uweza kuzungumza na mtu kwa sauti ya chini, lakini usifanye nyumba ya Mwenyezi Mungu ni sehemu pa kawaida uweza kuzungumza utakavyo. Kama alivyosema ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema sallallahu alayhi wasallam, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wa iyyakum wa hayashati al-aswaq wa iyyakum wa hayashati al-aswaq. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, mimi ninaposwalisha nyuma yangu wawe watu ambao ni watu wazima wenye elimu, watu ambao waweza kunirekebisha nikikosea, kisha wafuate watu namna hiyo wanaokuwa karibu. Sasa kisha akaonya akasema, wa iyyakum, na waonya, wa iyyakum wa hayashati al-aswaq, na waonya musiwe ni wenye kunyanyua sauti kama vile mnavyonyanyua sauti ndani ya soko. Sokoni hufanyika nini? Mtu hupaza sauti, watu hubishana, watu hushindana, na hii ni katika makosa. Saa zingine baada al-asr hapa msikitini waona watu wanyanyua sauti, jana baada al-maghrib watu wanyanyua sauti. Kwa nini? Nyumba ya Allah. Umar radhiallahu anhu alimwona mtu mmoja akinyanyua sauti ndani ya msikiti, akamwambia, akamwita, akataka kumtia adabu. Mwisho Umar akamuuliza, umetoka wapi? Akasema, mimi ni mgeni, nimetoka Taif. Akamwambia, ole wako, ungekuwa ni mtu wa Madina ningekuweka mboko, lakini wewe vile ni mgeni. Sasa nafikiri pia mniruhusu saa zingine niweke watu mboko ama afwan. Alhasil, katika adabu ya msikiti ni kwamba msinyanyue sauti. Kama wewe huadhini kama muadhin ama hutoi khutba kama nilivyosimama mimi, sauti yako haifai kuwa juu katika nyumba ya Allah, haifai kabisa kabisa. Baada al-asr hapa saa zingine watu wameswali na watu wanajisahau. Baada al-asr wajua hakuna baadia, hakuna sunna, watu ndio wenye kukutana kuzungumza. Kuna sehemu hapa msikiti kule nyuma kunaitwa parliament, huko nyuma sitasema ni wapi, kuna kona fulani hapo imeitwa parliament, jamii ile kona kule nyuma kuna watu hukutana pale wakajadiliana mambo ya Kenya, mambo ya nini. Si pahala pake, si pahala pake. Aibu, yani umekosa mahali pa kuzungumzia mambo ya UDA na mambo ya yaitwaje ile nyingine DCP na mambo ya Kenya Kwanza, umekosa pa kuzungumzia mpaka nyumba ya Allah. Aibu, nyumba ya Allah umeleta siasa iliyokuwa chafu, waileta katika nyumba ya Allah, haifai. Usiharibu amali yako, usikosee heshima nyumba ya Allah. Adabu ya 13. Je, ikiwa wafanya ibada waruhusiwa kunyanyua sauti? Bali hata ukisoma Qur'ani hauruhusiwi kunyanyua sauti. Yani qiraati al-Qur'an katika msikiti, ukiwa nyumbani kwako paza sauti utakavyo, lakini ndani ya msikiti umekuja, hauna ruhusa kusoma Qur'ani na ni maneno ya Allah, hauna ruhusa kusoma kwa sauti ya juu.
Na hii ndo adabu ya 13. Kama ilivyokuja katika hadithi siku moja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema i'takafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-masjid. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliingia itikaf ndani ya msikiti. Na itikaf ni ibada, mtu hubakia ndani ya msikiti kwa lengo ya ibada, hafanyi mambo ya dunia, hafanyi mambo yote, yeye yuko ndani ya msikiti kufanya ibada. Hasa kuna wakati maalum Rasul alikuwa akifanya itikaf, alikuwa hatoki ndani ya msikiti, hasatan 10 ya mwisho ya Ramadhani alikuwa akilala ndani ya msikiti na hatoki ndani ya msikiti. Madamu hali ni hiyo, akiwa ndani ya msikiti, kwa sababu yuko pale 24 hours, siku 10 mfululizo, akaona baadhi ya mambo. Katika mambo aliyosikia, aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasami'ahum yajharuna bilqiraa, akasikia watu wanasoma Qur'ani kwa sauti ya juu, yule yasoma kwa sauti ya juu, yule yasoma kwa sauti ya juu, na Rasuli kwa itikafu msikitini. Qala fakashafa as-sitr, na alikuwa ameweka pazia, akawa ni mwenye kuondosha pazia. Faqal, akawa ni mwenye kusema sallallahu alaihi wasallam, ala inna kullakum munaji rabbah, kwa hakika nyote hapa mwamuomba na mkimwelekea Mwenyezi Mungu. Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dha, na musiwe ni mwenye kuudhiana. Wala yarfa'u ba'dukum ala ba'dhin fil qira'ah, na mmoja wenu asiwe ni mwenye kunyanyua sauti na huyu anyanyua sauti, mukawa kila mmoja yuko ni mwenye kumharibia mwenzake ama kumchanganyisha mwenzake. Kwa hivyo usawa ni nini? Usawa ni kila mtu kusoma kwa sauti ya chini. Ikiwa Qur'ani, jamani, taamalu, ikiwa maneno ya Allah waambiwa katika msikiti usisome kwa sauti ya juu, itakuwaje? Je, tukiwa msikitini saa zingine, hasatan labda hapa Nairobi hamna katika msikiti mingi, lakini tukienda kule pwani Mombasa nilipotoka, utashangaa kukiwa na nikah, baada nikah watu kupiga picha na sauti ya juu, utashangaa uko sokoni, uko msikitini. Hasa watu kunyanyua sauti msikitini. Na Qur'ani ya Allah, Ar-Rasul asema musiwe ni mwenye kusoma kwa sauti ya juu. Ikiwa Qur'ani umekatazwa usisome kwa sauti ya juu ndani ya msikiti, ndio itakuwa nikah, ndio itakuwa biashara, ndio itakuwa mambo ya UDA na Kenya Kwanza. Ai, tusiharibu amali zetu. Na kitu kimoja usiwahi kusahau, hii nyumba ya nani? Ya Allah. Wa anna almasajida lillah, wa anna almasajida lillah. Katika adabu nzuri ambayo lazima tuzingatie ni mtu kuja mapema msikitini. Na mtu anapokuwa ni mwenye kuja mapema yapata thawabu nyingi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amewasifu kwamba kuna watu roho zao zimefungamana na msikiti, na hawa watu namna wanavyopenda nyumba ya Allah, kila akimaliza kuswali yafikiria atarudi wakati gani. Watu kama hawa pia Allah yuwapenda maadamu umependa nyumba yake. Na watu kama hawa siku ya Kiyama, katika watu saba ambao watakaopata kivuli chini ya arshi ya Allah, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Bimaana kila akimaliza kuswali yafikiria atarudi wakati gani. Bimaana yeye hana raha mpaka aswali msikitini. Mtu kama huyu ana fursa kila, na fursa hii itapatikana akija mbele kila wakati msikitini. Na ikifika siku ya Kiyama, watu wakiwa wamesimama na jua liko juu ya utosi na watu wanateseka, watu wamesimama 50,000 sana, kuna watu saba ambao Allah atawachukua na watakuwa ni wenye kuwekwa chini ya arshi ya Allah. Weta amal, kuna joto nje, hakuna kitu watamani kama uingie chumba ambapo kuna AC na upewe maji baridi, ama uingie ndani ya gari uwashe AC. Ni kama vile saa zingine kukiwa na joto Nairobi, tukienda Langata tukazika labda janaza, joto jingi, kila mmoja yakimbia kwa gari, akiingia kwa gari kila mmoja yuashe AC. Kwa nini? Kwa sababu ataka baridi. Siku ya Kiyama, kwa sababu ya joto ya siku ya Kiyama, kuna watu Allah hatataka waumie wala wapate taabu. Miongoni mwa hawa watu ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, yuaja mapema msikitini, yuaja kuwahi safu ya kwanza mapema. Wanapokuwa na hali kama hii, watu kama hawa siku ya Kiyama wanaambiwa, malaika wanaambiwa, waleteni hawa, waleteni, wasipate taabu, wasipate joto, Wasipate dhiki, waleteni waingize chini ya arshi yangu. Na arshi ya Allah chini yake ni bora kuliko AC na meno. Wallahi ni raha juu ya raha. Tuombe Allah tujalie tupate khairi hii. Hasa katika khairi kama hii, siku ambayo watu watateseka na wewe utapokewa vizuri, watu wamesimama miaka 50,000, ni kwa sababu moyo wako umefungamana na msikiti. Na katika adabu ya kuonesha kwamba moyo wako umefungamana na msikiti ni hii adabu ya 14 ya kwamba waja msikitini mapema. Ulama wakasema katika kuonesha kwamba wewe ni mja mwema wa Allah ni wewe ambaye waja msikitini kabla hujaitwa. Walillahi mathal a'la. Wewe una watoto wawili, kuna mtoto atakuona uko katika hali, kabla hujamuita njoo nisaidie, mtoto mwenyewe yuaje yakusaidia. Na kuna mwingine ukiwa katika hali wamwita mbio yuaja. Katika hawa wawili nani alikuwa bora mbele ya macho yako? Ni yule ambaye anakuwa ni mwenye kujijua, mwenye kujitambua. Ni neno anasema wahgarasho, ni mtu ambaye yufahamu without you talking, he sense, yuko na emotional intelligence. Hii ni hali ya mzazi kwa watoto wake. Na kuna waja wa Allah hawangojei kuitwa msikitini waambiwe hayya ala salah, hayya ala falah. They don't wait, wanakuja kabla hawajaitwa. Tuombe Allah tujalie tu katika hawa. Hawa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amewasifu, na katika adabu ya 14 at-tabkiru ila al-masjid li adai as-salah, ni mtu kuja mapema msikitini kwa lengo la kuchukua la kuweza kupata swala. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema law ya'lamu an-nas ma fi an-nida wa saff al-awwal, lau watu wangejua kuna khairi gani katika kuitikia adhana ama kuja kabla adhana bora zaidi, na pia mtu kuja mapema kuwa safu ya kwanza. Lau wangejua watu khairi wanaoyapata, basi wangeshindana hata ile kupata safu ya kwanza, wangeka kura, huyu aingie ama huyu aingie. Na hapa labda nitoe tambihi, haimaanishi kwamba moyo wako umefungamana na msikiti, haimaanishi kwamba wataka kuja mapema msikitini, haimaanishi kwamba wataka safu ya kwanza uje kuchelewa urukeruke watu uje kuwa safu ya kwanza. Mwenyezi Mungu hadanganyiki. Kama umekuja kuchelewa, umekuja kuchelewa, swali pale pale swali lilipofikia. Lakini mambo ya kurukaruka mahali ambapo watu ambapo wamekuja mapema waje kuwatia dhiki tubanane hapa, si sawa. Na si maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasul amekuja, afwan, siku moja amekuja sahabi msikitini, na kwa sababu ya kupenda khairi na kupenda safu ya kwanza, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mimbari yake yatoa khutba, akaja mtu yaruka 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 atakakuwa hapa mbele. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikatiza khutba akamwambia, ijlis, kaa chini, ijlis, kaa chini, faqad adhaita wa anait, wewe umeudhi watu hapa na umekuja kuchelewa, kaa pale ulipofika. Yani ni makosa kiasi gani mpaka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam khutba ya Ijumaa juu ya mimbar akatize maneno yake mtume wa Allah amwambie, wewe kaa hapo ulipokuwa, ijlis faqad adhait, umeudhi watu, wa anaita, na juu yake umekuja kuchelewa. Haimaanishi kwamba moyo wako umefungamana na msikiti na wataka safu ya kwanza na umekuja kuchelewa urukeruke watu. Baya zaidi, wewe waja kuweka kitu katika safu ya kwanza, waenda kufanya shughuli yako, kisha baadaye waja kuwahi. Waenda hotelini kula, kisha baadaye safu ya kwanza. Waenda kuswali, waenda ofisini kwako, kisha baadaye waja kuswali, waja kuwahi safu ya kwanza. Mwamdanganya nani? Allah yadanganyika? Hasha lillah. Kama kweli mja yafanya kwa ajili ya Allah, atafanya vile Allah alivyomwambia. Na wacha niwape faida. Tunapotaka kumridhisha Mwenyezi Mungu, tumridhishe kwa njia anayotaka yeye, si vile tunavyotaka sisi. Allah amwambia mtume wake ashikamane na istiqama, shikamana na kamba ilikuwa sawa. Kisha Allah amwambia mtume wake lugha gani? Fastaqim kama umirt, wewe shikamana na njia kama nilivyokuamrisha. Hasa unataka kuja safu ya kwanza, safu ya pili, njoo uwahi safu ya kwanza na safu ya pili kwa njia ambayo Allah yuwataka, si vile unavyotaka. Msisahau amri aliyopewa mtume Mwenyezi Mungu, Fastaqim kama umirt, shikamana na njia kama vile ulivyoamrishwa. Laisa kama tahwa au kama tasha. Ibada hufanyi kama vile unavyotaka ama vile unavyojisikia. Kama lengo lako ni kumridhisha Mwenyezi Mungu, Allah ameweka njia na nidhamu ya kuwa safu ya kwanza, si kuruka watu wala si kuweka mtu wala si kuweka kizuizi. Allah hadanganyiki. Katika adabu, kando na kuja mapema msikitini na kuwahi safu ya kwanza, katika khair ambayo inapatikana, adabu ya 15, almukth fi almusalla ba'da salah. Ikiwa hauna dharura na umeswali, kaa pale uliposwali. Hasatan kuna fursa adhim baada salati alfajr na baina almaghrib na isha. Kaa msikitini pale uliposwali, kaa pale na ubakie na udhu wako na ungojee swala ukiwa umekaa pale. Siku tuseme mathala leo umeswali asr, baada ya swala ukabakia ndani ya msikiti, bado una udhu wako, waongojea maghrib. Ukiwa pale kuna darsa hapa ukasikiza, ukaja hapa ukasoma Suratul Kahf, na ukamswalia Mtume, ukaomba dua, amali nyingi waweza kufanya, salat al-asr, ukasikiza darsa hapa baada al-asr, kisha ukaja ukakaa msikitini hapa ukamswalia Mtume, kama hujasoma Suratul Kahf ukasoma Suratul Kahf, kisha ukaomba dua, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kuna wakati siku ya Ijumaa mja haombi dua ila Allah hukubali. Ar-Rasul akaulizwa ni wakati gani? Kisha Ar-Rasul akasema faltamisuha ba'da salati al-asr, hiyo muda dua ambayo hukubaliwa itafuteni baada salati al-asr. Kisha baadaye akaulizwa akasema iltamisuha fi akhir saati, itafuteni katika saa ya mwisho, yani 1 hour before maghrib, hapo dua huenda Mwenyezi Mungu hupokea. Wewe ukaamua kukaa msikitini, lakini sharti swala ndio wasubiri, na sharti umekaa na udhu wako. Au hata sisi kwa Ijumaa, siku yote umeswali maghrib ukakaa msikitini una udhu, ukasoma Qur'ani yako ukangoja maghrib. Au pia kuna darasa ukakaa ukangoja maghrib na udhu wako. Angalia khairi ambayo unayopata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadith asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, hadithun sahih, hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallah ma lam yuhdith, malaika wako juu yako wanakuombea maadamu uko katika musalla, pale uliposwali ukakaa hapo hapo. Katika kukaa hapo hapo, ma lam yuhdith, maadamu una udhu wako, udhu wako haujaharibu, maadamu una udhu wako. Malaika wanakuombea nini? Wanakuwa ni wenye kusema Allahumma ighfir lah, ya Rabbi, huu mja wako ana madhambi, msamehe madhambi zake. Allahumma arhamhu, ewe Mola, huyu mjalie apate rahma zako, mhurumie. Hao malaika wako juu ya kichwa chako, wanakuwa wamekuzunguka, kazi yao si nyingine. Huyu amekaa nyumba Allah na udhu wake, yasubiri swala. Allahumma ighfir lah, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lah, Allahumma arhamhu. Kuna siri gani katika hizi dua mbili, maghfira na rahma? Na ukiwa ni mwenye kugundua hizi dua mbili ndio tumwombea maiti akiwa amekufa, akiwa ameenda mbele ya haki, tunaswalia janaza, tunasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Na siku ukikaa msikitini, malaika wa Allah wakuombea hizi hizi dua mbili. Why these two dua? Kwa nini maghfira na kwa nini rahma? Kwa sababu ya madhambi. Dhambi ni sababu ya kupata adhabu na mateso duniani, dhambi ni sababu ya kupata adhabu na mateso akhera. Ama hapa duniani mitihani yanakupata kwa sababu ya madhambi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna musiba itakayokupata ila wewe umechangia ikaja kwako, wewe mwenyewe umechangia kwa madhambi na makosa uliyofanya. Na kaburini na akhera watu watapata adhabu, mateso kaburini na moto wa jahannam kwa sababu ya madhambi. Sasa malaika hao wanakuombea maghfira, bimaana ukisamehewa hapa duniani, kuna baadhi ya mitihani yaliyokupata yatakuwa ni yenye kuondoshwa kwa dua ya malaika. Na kaburini hupati adhabu. Ndio maana mtu akiwa amekufa twasema Allahumma ighfir lahu, ya Rabbi, huu mja wako tumemtia ndani, ya Rabbi msamehe. Kwa nini tuna hamu huyu ndugu yetu asamehewe? Kwa sababu hatutaki apate adhabu kaburini, hatutaki apate adhabu siku ya Kiyama tuwe ndani ya moto wa Jahannam. Kwa nini twasema Allahumma arhamhu, e Mola mhurumie? Na kwa nini malaika wanakuombea rahma? Kwa sababu rahma ikija Na ikikupata rahma ya Mwenyezi Mungu, bimaana Allah amekufungulia milango ya khairi. Na rahma Allah akikupatia kesho akhira, bimaana Allah amekuingiza janna. Ama janna huingii ila kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhulu ahadukum aljannata bi'amali, hakuna mmoja wenu atakayeingia janna kwa vitendo vyake. Ati nimeswali sana, nimefunga sana, nimetoa sadaka sana, nimefanya da'wa sana, ati hiyo inakuwa sababu yao kupewa janna. You don't deserve janna by your deeds. Hii amali yote twafanya, tutafuta rahma ya Allah, hatujui tutapata wapi. Tutapata kwa rakaa mbili, tutapata chini ya miguu ya wazazi wetu, tutapata tukiwa haji siku ya Arafa. We don't know where we're going to get the rahma of Allah. Ar-Rasul akasema hamuingii janna kwa amali zenu. Masahaba akasema wala anta ya Rasul Allah, hata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala wala ana, wala ana, hata mimi siingii janna kwa vitendo vangu, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi. Mimi Muhammad siingii janna kwa vitendo vangu mpaka Allah anifinike kwa rahma zake, mpaka Allah anifinike kwa rahma zake. Hasa wewe kukaa msikitini kubakia, malaika wanakuombea, Rabb, rahma zako, rahma zako, rahma zako, rahma zako ya Rabbi, huyu mja wako yuko msikitini hapa, ya Rabbi, rahma zako mwelie, mhurumie ya Rabbi. Rasul asema mimi, hata mimi siingii janna, labda Allah anifinike kwa rahma zake. Na mu'min yutafuta rahma za Allah kwa kila njia, kwa kila njia watafuta rahma za Allah, kwa kila njia watafuta rahma za Allah. Hii rahma hujui utapata wapi. Mwanamke amepata rahma za Allah kwa kumhurumia mbwa na mwanamke mchafu wa kujiuza, lakini rahma za Allah alipata hapa. Rahma za Allah labda ni raka mbili tumeswali, rahma za Allah ni sadaqa, rahma za Allah ni Arafa. Hujui rahma za Allah utapata wapi. Sasa mtu ambaye ana akili, mtu ambaye amefahamu rahma ya Allah ni vipi na umuhimu wake, mpaka Rasul asema siwezi kuingia janna mimi ila kwa rahma za Allah. Wewe uko wapi? Tafuta rahma za Allah kwa kila njia. Kisha Rasul akasema wal malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahi ma lam yuhdith, malaika wako katika kumwombea maadamu huyu hajavunja udhu wake. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Katika adabu ya 16 ni mtu kuepukana na kuudhi watu ndani ya msikiti. Usitafute njia au jiepushe na njia yenye kudhuru mtu kwa njia yoyote ndani ya nyumba ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, akawa ni mwenye kumwona mtu, qala sallallahu alaihi wasallam, akasema, akatoa onyo, man marra fi shay'in fi masajidina wa aswaqina binablin falyakhudh ala nisaliha la yaqilu bikaffihi musliman. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu anapoingia msikitini na amebeba mshale, ile sehemu ya ncha, ile sehemu iliyokuwa shapu ya kudungia, basi awe ni mwenye kuichunga na kuifinika, asije akamdunga Mslamu bila kujua, sawaan awe yuko katika soko ama yuko ndani ya msikiti. Bali siku moja aliingia mtu msikitini, kama ilivyokuwa hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anna rajulan marra bi ashumin fil masjid qad abda nusulaha fa amara an ya'khudha bi nusuliha kay la yakhdish muslima. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwona mtu aliingia msikitini na mkuki au na mshale yenye kudunga watu, akawa ni mwenye kumwambia izibe ama izuie ama ifinike, usije ukamdunga Mslamu mwenzako. Ulama wakasema hatakikani mtu kuleta madhara kwa waumini ndani ya msikiti ya Allah. Haitakikani mtu kuleta kusababisha maafa ndani ya msikiti ya Mwenyezi Mungu.
Ulama wakasema katika adabu Muislamu atakana zingatie ni hiyo, an yatajannaba idhai ahadin fil masjid, aepukane na kuudhi mtu ndani ya msikiti. Na lau watu wangefuata sunna hii, asiudhi mtu, asiingie mtu na mkuki msikitini, basi yaliyotokezea jana Faza katika kaunti ya Lamu hayangetokezea. Kijana mdogo aitwa Khalid, Mwenyezi Mungu amrahamu, ameenda msikitini, kuna mgogoro. Akiwa ndani ya msikiti amekuja mtu na kisu akamdunga na kijana akafia ndani ya msikiti. Na jana akazikwa, na kwa sababu ya mshtuko azikwa saa 4 asubuhi, ikifika asri nyanyake hababa yake akafa pia, saa 10 pia ukamzika. Ukosefu wa kufata nidhamu wa msikiti. Ar-Rasul asema asiingie mtu na mshale msikitini. Fakaifa huyo ambaye aliingia na kisu msikitini akaja akamdunga ndugu yake, kijana mdogo miaka 25 aliyeoa ambaye hata hana mtoto mpaka sasa. Maafa aliyofanyika, mtoto amekufa kwa mshtuko, mzazi wake akafa, mke ambaye hajapata mtoto amekuwa mjane, kijana miaka 25, kwa sababu ya mgogoro ametiwa kisu akafa. Watu kutofuata nidhamu na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itatuletea shida katika umma. Na wallahi hadithi hii moja ingefuatwa jana hayangetokezea mazishi katika island ya Faza katika kaunti ya Lamu. Lakini kwa sababu imma watu hawajui ama watu waingia na visu msikitini. Tena huyu alikuwa mara alikuwa akipita, fakaifa aliyekuja na kisu ndani ya msikiti akikutana na Allah atamwambia nini mtu kama huyu? Na masajid ni sehemu pa kupata amani, si sehemu pa mtu kusumbuliwa. Na wewe usichangie katika kumudhi mtu msikitini kwa njia yote ile, kwa njia yote ile. Katika adabu ya 17 ni mtu anapokuwa ni mwenye kupata kujenga msikiti asifanye israfu katika kujenga msikiti na kupita mipaka katika kupamba msikiti na kutengeneza msikiti. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikataza akasema, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik, la taqumu as-saa hatta yatabaha an-nasu fil masajid, qiyama hakitasimama mpaka siku mtaona watu wanakuwa ni wenye kujenga misikiti kwa lengo la kujionesha na kupamba msikiti kupita kiasi. Kuna dharura gani? Kweli ni nyumba ya Allah, kweli atakana ipendeze, lakini haipasi wala haitakikani hizo pesa zitumike mahali ambapo sipo. Umar ibn Abdul Aziz ambaye alikuwa ni khalifa akaambiwa nguo ya Kaaba tubadilishe. Akasema, kwa nini nibadilishe na nguo iko sawa? Eti nibadilishe kwa sababu lazima ni routine nibadilishe tu. Hizo pesa ninazotumia kubadilisha nguo ya Kaaba, Waislamu waliokuwa njaa ndo wanahitaji zaidi. Priorities, watu kuangalia ulawiyat. Kweli nyumba ya Allah lazima ipendeze na iwe safi, lakini inapofika wakati watu wanapojifakhiri kwa misikiti, namna ilivyokuwa pana, namna ilivyopambwa, namna msikiti haijajengwa kwa ajili ya hilo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, akakataza mwanzo watu wasiwe ni wenye kupamba msikiti kupita kiasi na wasiwe ni wenye kujifakhiri kwa kujenga misikiti ambapo labda haitaleta faida kubwa. Adabu ya 18 ni watu kusafisha misikiti na watu kuhakikisha kwamba kuna usafi ndani ya msikiti. Na hapa nichukue fursa, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiyeshukuru wanadamu hajui kushukuru Mwenyezi Mungu. Msikiti huu wa Jamia kuna wafanyikazi zaidi ya 120. Mwaniona mimi imamu peke yangu, lakini tuko zaidi ya watu 120 katika msikiti huu. Security peke yake ni watu 30. Wasimamizi khadim almasjid ni zaidi ya 20 30. Wote tuko hapa katika kuhudumia msikiti. Katika kazi yote yangu ndo rahisi mimi ni kuzungumza, lakini kuna watu wasafisha carpet kila siku.
Na kuna watu wanaosafisha choo kila siku, na kuna watu wanaosimamia usalama wa msikiti kila siku, na kuna watu wanaosimamia katika nidhamu ya msikiti, na kuna watu wanaosimamia katika idara, na kuna wazee waliokuwa juu ambao kila mchana na usiku wanaangalia kwamba msikiti iko sawa, na kila siku wananikumbusha wakisema, Imam, kazi ya kwanza msikiti ya Jamia ni iqamati almasjid, kwamba swala isimame, isitokezee shida kwamba watu wameshindwa kusimamisha swala, ima microphone haifanyi kazi ama watu wamekosa maji. Lini umesikia Jamia watu wamekosa maji ya kutawadha? Alhamdulillah. Lini umesikia msikiti imekosa stima? Kuna backup, kuna betri pale, ikipotea kuna generator, stima, yani kuna system juu ya system juu ya system. Yote ni kuhakikisha kwamba iqamati almasjid, msikiti iwe sawa. Nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwaombea na kuambia jazakumullahu khaira, malipo yenu iko kwa Allah na Allah atawalipa, kuanzia waliokuwa juu katika wazee wanaosimamia mpaka waliokuwa chini, mpaka mimi ninayotoka hapa, mpaka muadhin ambaye yuaja kabla kila mtu kuja kuwaita msikitini. Nyinyi mwaja, lakini kuna mtu wa halali akilala isha yuogopa fajri sije ikampita. Nyinyi mkilala vizuri, yeye wa halali vizuri. Kwa nini? Kwa sababu lazima aje kabla kila mtu awaite watu. Sina la kuambia ila nawaambia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atufundisha, anayekufanyia wema mlipe. Ukishindwa kumlipa muombee dua, na dua bora wamwambia mimi siwezi kukulipa, nimemwacha Allah kulipa anavyoona. Ndio maana malipo yako ni kwa Allah, ndio maana ya jazakallahu khaira, Allah akulipe. Na mimi nawaambia jazakumullahu khaira, semeni amin. Na naomba waumini wote waliokuwa hapa wawaombee, tuseme jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Alhamdulillah. Katika nidhamu ya msikiti, katika adabu ya msikiti, taahudul masjid walhirs ala nadhafa wa adami talwithiha, kuhakikisha kuna usafi ndani ya msikiti. Siku moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipatikana uchafu, alikuja mtu akaja akakojoa. Ar-Rasul akakataa, akasema msimudhi, lakini ile uchafu msiache ibaki, safisheni. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema sallallahu alaihi wasallam, la taslu inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min al-bawl wala al-qadar inma hiya li dhikri llahi azza wa jalla was-salati wa qira'ati al-Qur'an. Akamueleza yule mtu aliyekuja kukojoa pale, akamwambia usikojoe ndani ya msikiti, najua umetoka badia, lakini hapa ni mjini, ukitaka kwenda choo hukojoi kwa kona, waenda kutafuta mahali nje ya mji. Kwa hivyo hapo usifanye hivyo. Hapa haifai mtu kuleta najasa, kuweka uchafu, kukojoa. Hapa ni pa kusoma Qur'ani na kumtaja Allah na kuswali. Kisha ile najasa akamwambia msiache uchafu ibaki hapa. Akaamrisha watu waende walete maji, wamwagie, wamwagie mpaka ile athari ya mkojo ikafanya nini? Ikaondoka. Ndipo ulama wakasema lazima tuchunge usafi wa msikiti, hasatan sehemu ya msikiti isifike najasa, isifike najasa. Kwa nini? Kwa sababu mpaka uswali swala lazima kuwe na usafi aina tatu kabla hujaswali. Mwili wako uwe safi, nguo yako iwe safi, na sehemu unaposwali iwe safi. Ndio maana najasa ikipatikana saa hiyo hiyo lazima isafishwe. Katika adabu ya 19 ambayo lazima tuzingatie ni kwamba unapokuwa ni mwenye kujenga msikiti, usijenge msikiti sehemu ambapo pana kaburi, usifanye hivyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema na kuwalaani, la'natullahi ala al-yahud wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Asema laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya Mayahudi na Manasara, walifanya makaburi ya mitume wao iwe ni msikiti. Hasa hapa pana swali, vipi ar-Rasul yalaani na vipi twakatazwa na juu yake kaburi ya mtume iko ndani ya msikiti? How do we answer that question? Very simple. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ikiwa huu ndo msikiti wake, chukue mfano hii karatasi, ikiwa hapa ndo qibla, nyumba yake ilikuwa hapa na mimbar iko hapa. So qibla hapa katikati, mihrab, na hapa mimbar, na nyumba yake ilikuwa upande wa kulia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akitaka kuswali nyumba ya Aisha, alikuwa akitoka katika safu ya kwanza, akipatoa pazia yoingia safu ya kwanza yoswalisha, kama ni mimbar yopanda mimbar, akitoa khutba yaje yoswalisha, yarudi nyumbani kwake kwa Aisha. Hasa siku Ar-Rasul alipokufa alikufia ndani ya nyumba yake, na wakaulizana tumpeleke wapi mtume wa Mwenyezi Mungu? Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema popote mtume wa Mwenyezi Mungu anapokufa ndo huzikwa hapo hapo. Kwa hivyo maadamu roho yake imechukuliwa ndani ya nyumba yake, atazikwa ndani ya nyumba yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akazikwa ndani ya nyumba. Miaka ilipoenda, wakaja viongozi wakataka kupanua msikiti. Walipopanua wakafanyaje? Wakaingiza nyumba ya mtume ndani ya msikiti, wakaweka ukuta, fence, wazunguka upande wa kulia na kushoto, ili mtu akisujua asisujudie kaburi lake. Lakini ulama wa zama hizo waliwakataza, wakaambia msifanye hivyo, wakasema tutafanya. Na wajua viongozi wakitaka kufanya jambo wafanye, sio? Sasa hiyo isikuwe hoja kwamba kaburi ya mtume iko ndani ya msikiti. Ar-Rasul haezi kukataza jambo kisha masahaba zake wafanye, hasha lillah. Na hii ilifanyika baada ya miaka 40 au 30 baada ya mtume kufa, baada ya masahaba kufa, baada ya watoto wa masahaba kufa, wakati wa zama Umar ibn Abdul Aziz, wakati wa daula Umawiya, zaidi ya miaka 50 baada ya masahaba kufa na watoto wao, ndo haya yakatokezea. Kwa hivyo katika mambo ambayo tutakana tuepuke nayo ni kwamba usiwahi kujenga msikiti sehemu pa kaburi, ama ukajenga kaburi sehemu pa msikiti. Ikiwa kaburi ndio ilikuja mwanzo, msikiti itaondolewa, na ikiwa msikiti ilikuwa mwanzo, kaburi itafanya nini? Itaondolewa. Hasa baina msikiti wa mtume na kaburi yake, gani ilikuja mwanzo? Kaburi lake, kwa sababu alizikwa ndani ya nyumba yake. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo ukiona msikiti kuna kaburi usiswali. Ukiona msikiti kuna kaburi usiswali. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Ibadallah, على المسلم أن يتأدب بآداب المساجد حفاظا على أعماله واحتراما لبيت الله. أيها المؤمنون، من آداب المساجد عدم البصاق في المسجد، كما قال صلى الله عليه وسلم: البزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها. وإذا قال صلى الله عليه وسلم: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها، فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق، ووجدت في مساوي أعمالها النخاعة تكون في المسجد. ومن آداب المسجد عدم رفع الصوت في المسجد إلا ما رخص فيه الشرع كالآذان والخطبة ونحوهما. قال صلى الله عليه وسلم: ليلني منكم أولو الأحلام والنهى، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، وإياكم وهيشات الأسواق. قال العلماء: حشيات الأسواق أي اختلاطها ومنازعة والخصومات وارتفاع الأصوات واللغط والفتن التي فيها. ومن آداب المساجد عدم الجهر بالذكر وقراءة القرآن. اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، فسمع أصحابه يجهرون بالقراءة، فكشف الستر فقال صلى الله عليه وسلم: ألا إن كلكم مناجي ربه، فلا يؤذين بعضكم بعضا، ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة أو في الصلاة. ومن آداب المسجد التبكير إلى المسجد لأداء الصلاة، كما جاء من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس في النداء ما في النداء والصف الأول، ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. ومن آداب المساجد المكث في المصلى بعد الصلاة، ويستحب أن يمكث المصلي في مصلاه الذي صلى فيه، كما جاء من حديث أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة أحدكم في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجة. ثم قال: والملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه لم يحدث، فتقول الملائكة: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. ولا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه، لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة. ومن آداب المساجد أن يتجنب إيذاء أحد في المسجد، كما جاء من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مر في شيء من مساجدنا وأسواقنا بنبل فليأخذ على نصالها، لا يعقر بكفه مسلما. ومن آداب المساجد ترك المغالاة في بناء المساجد وعدم التباهي. أيها المؤمنون، من آداب المساجد عدم التباهي ببنائها وما تشتمل عليها، وترك المغالاة في زخرفتها، كما جاء من حديث أنس رضي الله عنه في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يتباهى الناس في المساجد، وقال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس في المساجد. ومن آداب المساجد تعاهد المسجد والحرص على نظافتها، كما جاء من حديث أنس رضي الله عنه لما بال الأعرابي في المسجد فقال صلى الله عليه وسلم: إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القذر، إنما هي لذكر الله عز وجل والصلاة وقراءة القرآن، ثم أمر بماء فصب على البول. ومن آداب المساجد لا يجوز البناء المسجد على القبور. قال صلى الله عليه وسلم: لعنة الله على اليهود والنصارى واتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، يحذر مثل ما صنعوا. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.